Fantastic namna ambavyo anaweza kuficha mpira. He was a good ball hider miguuni mwake, mpira wake huwezi akishika mpira huwezi kuchukua mguuni. V against one alikuwa atembea kama kambare. Wow, fantastic. Kuifungua defense ilikuwa ni it was very easy, na kupitia mguu wake amefanya chance creation tatu ambazo Jean Charles Ahoua amekosa za wazi, lakini pia Steven Desse Mukwala ameweza kukosa. Kama leo Jean Charles Ahoua angeamka kwenye ubora ambao tunamjua sisi na Joshua Mutale na Steven Desse Mukwala angekuwa kwenye good concentration, umakini na kujiamini kwa hali ya juu leo, na kila nafasi ambayo angepata angetumia. Leo tuko tunaondoka na bao 5 mpaka 6 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Niseme tu tunashukuru kwa bao moja na alama tatu. Tuwapongeze wachezaji wetu, benchi letu la ufundi, tuwapongeze viongozi wa Simba ambao wapambana siku na mchana kwa kwamba tunapata matokeo kikubwa. Tuungane wana Simba, tufocus kwenye mechi inayofuata tarehe 8 dhidi ya Constantine pale Tunisia.
Dr. Mo, Simba ameonekana kupata tabu sana mbele ya Bravos ambao ni kama wamewasurprise siku ya leo. Nadhani kwa kiwango ambacho amekionyesha Simba siku ya leo, akiendelea hivi, ndoto za Simba kubeba kombe la shirikisho naziona zikitimia.
Ndoto zipo, sisi tuna alama tatu, kuna wenzetu hawana alama hata moja. Wamezahirishwa Benjamin Mkapa hapa, wamekuja na hesabu zao za MEMKwa na QT wakapigwa bao 2.
Acha bana.
Unaelewa vizuri? Ukija na hesabu za MEMKwa QT hapa, unapigwa bao na mgeni anachukua alama anaondoka zake. Sisi tumekuja na hesabu za university level.
Chuo hiyo.
Hesabu za chuo kikuu tumekuja nazo hapa. Tumefanya mathematics vizuri, tumejumlisha, tumetoa, tumegawa, tumezidisha, tumepata majibu, alama tatu ziko kibindoni. Wenzetu jana wamecheza hovyo, ndio matokeo mwazungumzia hawa hawawezi kuchukua kombe. Ila sisi tumeanza vizuri, kombe tunachukua. Sio vizuri. Mbinu ya kuchukua kombe la shirikisho lipo. Na sisi kwa sababu tunakwenda kwenye mwaka wa uchaguzi, lengo letu ni moja, tuchukue ile kombe tukamkabidhi mama akapiga nalo kula.
Acha bana Dr. Mo. Musa Pinpin Camara wamejaribu kumzungumzia, wapo ambao
Musa Pinpin Kamara wote goalkeeper, ndio goalkeeper bora wa mchezo wa leo, ndio man of the match wa mchezo wa leo, ndio goalkeeper bora mpaka sasa hivi wa mashindano so far. Yaani na nikimaliza hapa nampigia rais wa CAF Dr. Patrick Motsepe, rafiki yangu, nampigia simu. Bwana rais wa CAF, ile tuzo ya goalkeeper bora futa kabisa, jina andika Musa Pinpin Kamara from Simba Sports Club, ndio mwenye tuzo yake, na usipompa tutaandamana sisi paka CAF. Ndio goalkeeper bora huyu. Kwani goalkeeper jana hujamuona kapigwa tobo mbele ya Kadamnase?
kwa nini mara ya kwanza kupigwa tobo Dr. Mo?
Ah, wewe hujamuona goalkeeper jana mdaka mishare jana kashinda kudaka tobo. Goalkeeper bora wa tobo.
Dr. Mo, tuambie sasa, Fadlu Davids anaonekana kama anafanya rotation kwa kiasi kikubwa sana.
Yes.
Hii inaijenga Simba kwa namna gani?
Wakati yuko Benchika alikuwa hawaamini vijana. He was not trusting our young players, na most of time walikuwa wanakaa bench, hasa kina Ladack Chasambi, Swaleh Karabaka, kina Edwin Chazi Barua, unaona kwa hapati game time. Lakini amekuja mwalimu wa mpira. Yaani huyu sio kocha, ni zaidi ya kocha. Huyu ni mwalimu wa mpira. Anapenda ana entertain kufundisha. Yaani muda mwingi anapenda kufundisha mpira. Kwa hiyo alipokuja mwalimu wa mpira Fadlu ameona kuna haja ya kuwapa vijana wetu nafasi kwa sababu wana uwezo wa kuonesha ubora ambao wanao. Na wao Yesu umeona kila akiwapa nafasi wamekuwa wakifanya vizuri. Akimpa nafasi, amempa nafasi Ladack Chasambi zaidi ya game tatu, umeona jinsi work rate anayofanya, deliverance kubwa, umeona anachokifanya. Amempa nafasi Edwin Charles Barua, umeona alifunga goli la tatu dhidi ya Al Tripoli nchini Libya. Alimpa nafasi Swaleh Karabaka na watu wote ambao wanapa nafasi, umeona anacheza vizuri. Maana yake huyu ni mwalimu wa mpira. Wachezaji wote wamesajiliwa na Simba ni wachezaji halali wa klabu ya Simba, wanapaswa kucheza. Ndio maana leo mwalimu anafanya rotation, no problem. Leo hii tuna kikosi kipana ambacho viongozi wetu wamekijenga kwa hela nyingi. Mo Dewji pamoja na mwenyekiti wa klabu ya Simba Mangungu wamesajili kikosi kwa pesa nyingi. Hatimaye anayetoka na anayeingia hakuna tofauti. No Shabalala, no problem. No Kevin Kijiri, no problem. No Dibo Mavambo, no problem. No Sijin Chaziawa, no problem. No Wesu, no problem. No Kijiri, no problem. No Aish Manula, no problem. Kwa kila mmoja ambaye yuko nje akiwa bora, sisi tunapata matokeo.
Bana, no Shamu Karabu, no problem.
No problem.
Hamza anarejea kutoka kwenye majeraha, anazima.
Yes, Hamza Abdrazaki. Wow, what a center back. Najiuliza hivi kwa nini labda tunamchukulia poa kwa sababu amezaliwa Tanzania. Lakini Hamza Abdrazaki ni zaidi ya Van Dijk wa pale Liverpool. Hamza Abdrazaki ni zaidi ya Harry Maguire pale Manchester United. Hamza Abdrazaki, Hamza huyu center back wa Simba ni zaidi ya Antonio Rudiger wa pale Real Madrid.
Hamza huyo.
Hamza huyu ni mchezaji ambaye wa klasi kubwa, daraja kubwa, akili, Brain and fastness reaction anayoifanya leo hapa ya hali ya juu sana. Ni mchezaji ana maamuzi haraka, akihakikisha ubongo wake na miguu yake na akili yake. Anakaba kwa roho, nafsi, mwili pamoja na pumzi yake na masikio yake na mikono yake na kila kitu kinakaba. Huyo ndio Hamza. Bonge moja ya center back, umeona hatari zote, ni mnusa hatari wa hali ya juu sana. Huyo ndio Abdulrazak Hamza. Wow, mpigieni makofi Abdulrazak Hamza jamani.
Haya, Dr. Mo, kwa kumalizia sasa, unaambia nini wana Simba ambao wanaonekana hawajaridhika na timu kupata alama tatu kwa ushindi wa bao moja?
Sisi tumeridhika na alama tatu.
Kwa ushindi wa bao moja. Wapo wanazungumza.
Wewe, sisi tumeridhika alama tatu na kwa bao moja, na tupo tunaongoza group letu, na kama hujaridhika na bao moja, wenzetu jana wapigwa bao mbili, wafanyaje? Sisi tumeridhika bao moja na alama tatu.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba na Simba sasa hivi ni swala la alama, sio mabao.
Tumetoka Mwanza Pamba Jiji tumemnyoa bao ngapi? Tumetoka Kigoma Mashujaa tumemnyoa bao ngapi? Tumetoka Prison Mbeya bao ngapi? Dodoma. Ndio style ya Simba hiyo, na ndio ubingwa tunachukua kasari hiyo.
Hatusemi mpaka
Asanteni sana.
Shukrani sana Dr.
tusemeshwe.
Mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni wanasimba ambao wako hapa Benjamin Mkapa wakiendelea kutoka taratibu taratibu mara baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi kwenye mchezo wao dhidi ya Bravos Maquis na kuwafanya kupata alama tatu muhimu kwenye mchezo wa leo. Hakika furaha ni kubwa kwao kutokana na kuiheshimisha nchi kwa ushindi huo murwa kabisa kwa bao lake Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa penalty ambao ulipatikana kunako dakika za mwanzo kabisa za kipindi cha kwanza. Hakika Simba hawana jambo dogo, wanakwambia ubaya ubwela, ikiwa inafanya kazi katika maeneo haya. Na nikwambia tu katika kundi lao wekundu wa Msimbazi Simba wako na Constantine kutoka pale nchini Algeria, lakini pia bila kusahau wako nao Sfaxien kutoka pale Tunisia. Hao ndio ambao wanakwenda kupambana na wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano hiyo. Hao ni super hamasa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanaendelea kufurahi.